Wakati mwingine udhaifu ni mbaya. Unapoonyesha udhaifu kwa adui ama kwa rafiki ama kwa ndugu, ni rahisi sana kuvamiwa ama kutekwa. Nchi na nchi kuvamiana, wanatafuta udhaifu. Ili adui akushinde, anatafuta udhaifu wako. Ili mkeo au mmeo akusaliti, anatafuta madhaifu ulionayo. Ili kanisa liweze kuteketezwa, shetani anatafuta udhaifu wa mchungaji. Ndio maana Biblia inasema nitampiga mchungaji, kondoo watatawanyika. Na we vivyo hivyo, maana yake anatafuta madhaifu ya kanisa liko yako kwa mchungaji. Kwa kisha mshambulia mchungaji, tayari kondoo hawana nguvu tena. Ndivyo ilivyo. Madhaifu yako jitahidi sana kuto kuyaonyesha kwa mtu, hata kama jilinde asitambue. Ndoa leo zinaharibika kwa sababu ya madhaifu yao kuyatoa nje. Ukishajulikana tayari udhaifu wako upo kwa mkeo au kwa mmeo, ni rahisi sana kuvamiwa na kushindwa katika ndoa yako. Unapotoa madhaifu ya mume wako au mke wako nje, ukazungumza yale ambayo yanatokana ni usiri ndani ya ndoa, tayari wewe unavunja, unaweka madhaifu kwa adui zako. Wako watu ambao hawawezi kuelezeka. Ni kweli si wote wanaweza kuwa ni adui, unaweza ukawaambia madhaifu yako na wakakutunzia, lakini hebu jiulize, ni nani ambaye anaweza kawa msiri wako wa kumwambia yaliyo kushinda wewe, yeye akayahifadhi? Hebu turudi maeneo hayo. Kitabu cha Waamuzi 16 sura mstari ule wa 6 inaeleza vizuri kabisa. Delila anachukua udhaifu kwa Samsoni. Taifa Samsoni alikuwa ameshindikana, mataifa yanapigana, yanashindwa kumwangamiza, lakini kwa udhaifu wa mwanamke akaeleza siri akiamini yule ni mkewe na hawezi kumsaliti, lakini yeye yule yule ndiye aliyemsaliti na kumwonyesha, maana alijua tayari udhaifu wake uko wapi, na alipotambua udhaifu akawa ni rahisi kupigwa na kuuawa. Mataifa yalishindana naye akayashinda kwa sababu hayakutambua udhaifu. Wazazi wake walijua udhaifu, lakini hawakuwahi kutoboa. Ndivyo ilivyo. Kuna watu wanaweza wakatunza madhaifu yako, lakini kuna wengine hawawezi. Kwa hiyo jilinde sana udhaifu wako usitoke ukakuharibia. Jilinde sana udhaifu wako usije ukaleta maafa katika taifa. Mungu wa mbingu na nchi akubariki na kuombea baraka za Bwana, akupe roho ya kutunza na kujihifadhi udhaifu wako usijulikane, huduma yako ikafa, karama yako ikafa, ndoa yako ikafa. Mungu asimame na wewe, akulinde, ukawe jasiri katika mambo yote, ukawe shujaa na hodari katika yote, usije ukajikuta unaangukia kwenye mitego ya adui baada ya kutambua siri zako. Mungu akubariki. Nami nakuombea baraka za Bwana zisimame na wewe. Nakuombea Bwana kuimarishe, Bwana akupe ujasiri, akupe nguvu, akupe kusonga, akupe kulinda siri na udhaifu wote akuondolee katika jina la Yesu. Amen.